Karibu sana, na hii ni siku nyingine tena ambayo wewe mpenzi mtazamaji, rafiki wa kike kwa wa kiume kutoka nchi yoyote ile, umekuja na upo katika channel hii ya Chris Mauki au Dr. Chris Mauki kwa ajili ya kupata mambo ambayo yanaweza kujenga maisha yako katika maeneo matano, katika maeneo ya ndoa, mahusiano, malezi, familia na maendeleo binafsi. Kama huja subscribe bado channel hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, alafu utakuwa mwana familia mzuri kabisa wa familia hii. Na kama una kitu cha kuniambia, cha kuniuliza, mara nyingi huwa napita na kujibu maswali ya watu. Yako mengi sana, lakini najaribu kupita na kujibu maswali ya watu. Unaweza kuniandikia kitu pale, alafu nitakipata, nitakijibu. Kwa ushauri au kwa kingine chochote unachokihitaji kutoka kwetu, huduma mbalimbali, unaweza kuwasiliana na sisi kwa 0713 40 71 82, 0713 40 71 82. Leo natamani nikufundishe maeneo mbalimbali na changamoto mbalimbali za kifamilia na yamkini namna ya kuboresha hali hizo. Topic ya leo ni hii, ni vyanzo vya msongo wa mawazo kwenye familia, na hii nimeiweka katika fomu ya swali au katika fomu ya sentence. Hivi hapa vyanzo vya stress kwenye familia. Hivi hapa vyanzo vya stress kwenye familia. Maana yake ukitaka kuvifahamu vyanzo vya stress kwenye familia, hili somo linakuhusu. Whether uko kwenye familia, we ni mke, ni mume, ni baba, ni mama, au ni mtu ambaye kesho na kesho kutwa unatamani kuanzisha familia yako mwenyewe, ni vizuri ufahamu kabisa kwamba viko vyanzo vinavyotokea kwenye familia. Na mara nyingi ninapofundisha kuhusu stress huwa nasema kwamba stress zimegawanyika maeneo tofauti tofauti, lakini ziko stress au msongo wa mawazo ambao unatokea nje ya familia, kule kwenye kazi na biashara yako. Lakini viko vyanzo vya stress ambavyo vinatokea kwenye familia ambavyo bahati mbaya vinaweza vikamuumiza mtu hata kama hana msongo wa mawazo na stress kutoka ofisini, kazini au kwenye biashara, hivi vikaenda vikaharibu upande ule. Chanzo cha kwanza, kukosa muda na familia. Baba au mama, mke au mume, mnapokosa muda na mwenza wako kwa kiasi kikubwa, unapokosa muda na watoto wako kwa kiasi kikubwa, ile hali inaleta shinikizo la msongo wa mawazo au stress, na inaweza ika spill over, ikaharibu hata maeneo mengine ya maisha yako. Kwa mfano, kunapotokea kukosa muda au kukosa quality time na mwenza wako, inaweza ikaanzia kwenye mmekosa muda au hamna muda mzuri, lakini ikaathiri mpaka tendo lenu la ndoa, sex life yenu ikaumia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tu kumekosekana muda wa hawa wanandoa, quality time ya couples. Lakini chanzo cha pili ni mmoja kukwepa majukumu. Unafahamu ni bora wote muwe mnakwepa, lakini pale ambapo mmoja anakwepa majukumu au anashindwa kusimama katika nafasi yake, huwa inapelekea mzigo mkubwa mzito kwa mwenzake. Na bahati mbaya sana, hali huwa mbaya zaidi pale ambapo anayekwepa haya majukumu ni baba, ni mume, kwa sababu yeye anasimama kama provider, anasimama kama mwangalizi, anasimama kama kiongozi. Sasa anaposhindwa kusimama kwenye nafasi yake, halafu akashindwa ku provide au akashindwa kubeba baadhi ya majukumu ambayo yanampasa, halafu yale majukumu yakaanza kubebwa na mzazi mwingine, hali huwa mbaya. Kwenye familia zetu mara nyingine baba ana majukumu yake, mama ana majukumu yake, lakini ziko familia ambazo hata yale ambayo majukumu mama anajua ni ya kwake anashindwa kusimama nayo, alafu inalazimika mtu mwingine kuyafanya, au hayafanyi mtu mwingine, lakini athari zinakwenda kuonekana. Athari kwa watoto, athari kwenye tendo la ndoa, athari kwenye ndugu, athari kwenye maisha yenu ya kawaida, kwa sababu tu mmoja ameshindwa kusimama kwenye majukumu yake. Stress inaweza kuwa kubwa sana. Chanzo cha tatu ni kukosa shukrani au kukosa appreciation au kukosa kujali.
Pale ambapo mmoja anasimama kwenye nafasi yake, pale ambapo mmoja anafanya mambo yake ya kawaida, pale mmoja anachukua nafasi yake ya mume au mke au baba au mama, lakini mwingine anashindwa kukubali kwamba huyu mtu anafanya kazi yake vizuri. Unakosa shukrani, unakosa appreciation, unakosa kujali kwamba mwenzako ameweza kusaidia, mwenzako ameweza kukusaidia, mwenzako ameweza kusimama kwenye nafasi yake, mwenzako amefanya hivi. Najua wengine tunafanya majukumu yetu, lakini ni vizuri, tumeumbwa kufurahi na kuwa motivated, kupata motisha pale ambapo mwenzako anakubali au anaonyesha kufurahia ulichokifanya. Kwa hiyo tujifunze ku appreciate, tujifunze kukubali, tujifunze kujali michango ya wenzetu katika ndoa zetu. Ukiingia YouTube hapa ambako uliko, tafuta pia somo ambalo nimewahi kufundisha la maeneo ambayo mke anaweza kuappreciate au kumsifia au kukubali contribution ya mume wake. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi kwenye ndoa nyingi wanawake wamefikiri kwamba wao ndio wa kupongezwa na kufurahiwa na kusifiwa, na kwamba wanasahau kwamba hata wao wana nafasi ya kupongeza na kufurahia na kuonyesha kukubali contribution ya mwanaume. Na wote kwenye maisha ya ndoa tunatamani kusikia, kusifiwa, kuwa appreciated kwa kitu fulani. Kwa hiyo inapokosekana hiyo hali, kuna possibility kubwa sana stress ikawa kubwa. Jambo la nne, stress inaweza zikakosekana uaminifu na kunakosekana mapenzi. Pale ambapo mmoja anahisi hapendwi, pale ambapo mmoja anahisi hajaliwi, pale ambapo mmoja anahisi kwamba sio center ya attention, pale ambapo mmoja anahisi kwamba sio focus yako, pale ambapo anahisi kwamba yamkini kuna mwingine anakufahamu kuliko yeye, yamkini kuna mwingine unamwambia mambo yako kuliko yeye, yamkini kuna mwingine uko huru unamfurahia kuliko yeye. Pale ambapo mapenzi yanaonekana kuto kukosekana, stress huwa ni kubwa sana. Hata kama kila mtu anabeba majukumu yake, hata kama familia ina kila kitu, muna mali na mna uwezo, lakini kunapokosekana uaminifu au elements za kutokuwa na penzi, hali huwa mbaya na stress huongezeka. Nafasi ya mwisho au chanzo cha mwisho ni pale kunapokuwa na changamoto za kiuchumi. Yawezekana mnaweza kuwa mnapendana sana, lakini pale ambapo mahitaji yanapungua, pale ambapo uhitaji unaongezeka, pale ambapo mmoja anaona kwamba kuna vitu nashindwa kufanya kwa sababu uchumi ni mdogo, pale ambapo mnaona kabisa mngeweza kusimama nafasi nzuri kwa watoto wenu, lakini mnashindwa kuprovide vitu ambavyo wanatamani na wangeweza kuwasaidia kwenye maisha kwa sababu ya uchumi, stress huwa ni kubwa sana. Na ndio maana kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinachangia kwenye kuvunjika kwa ndoa Afrika na hata ulimwengu, vilivyofanywa tafiti, kimojawapo katika vile vikubwa vitatu ni hali ya uchumi. Hali ya uchumi kushuka inaweza ikachangia matatizo na stress na kuvunjika kwa ndoa, lakini pia pale inapoonekana kupanda tofauti na wale watu kutegemea na kuweza kumudu hiyo hali, pia inaweza ikawa shida. Hivi ni vyanzo vitano vya stress na msongo wa mawazo katika familia. Tafuta masomo mbalimbali ambayo nimeyafundisha hapa yanayohusu msongo wa mawazo kwenye familia. Nimezungumza kuhusu athari, nimezungumza namna ya kukabiliana, nimezungumza utajuaje, kwamba kuna elements gani za kusaidia kujua kwamba kuna msongo wa mawazo kwenye familia. Nimezungumza kwa upana sana mambo ya msongo wa mawazo kwenye familia. Tafuta masomo haya, yatakusaidia. Mwisho kabisa ni habari njema. Hichi ni kitabu changu cha malezi ambacho kimependwa na kimezungumzwa na watu wengi sana katika nchi ya Tanzania na mipaka yake. Unatamani kukipata kitabu hichi sasa, unaweza ukaletewa kokote uliko, sebuleni kwako na mkononi mwako. Unaweza ukapiga namba zilizoko hapa chini na utaletewa kitabu hichi mkononi mwako kwa shilingi 15,000 peke yake. Naitwa Dr. Chris Mauki.